Mithali sura ya 8 mstari kuanzia wa 17, Biblia inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Anawapenda Mungu wale wanaompenda na wale wanaomtafuta kwa bidii, anasema watamuona. Bwana asifiwe.
Amina.
Bidii yako iko wapi? Bidii yako kama kwenye biashara yako utajua mwenyewe huko. Bidii yako iwe kwenye kumtafuta Bwana.
Yes.
Aone upendo wako kwake, aone unampenda. Kama unampenda lazima akupiganie katika maisha yako yote. Apiganie watoto, apiganie biashara, apiganie kila ambacho akigusa kinakuwa salama.
Ndio.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina mama.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Sasa ili Mungu akupiganie, wiki hii watumishi wa Mungu wameongea vipengele vingi hapa. Ili Mungu akupiganie uwe mtiifu, Mungu akupiganie uwe na hiki. Sasa ili Mungu akupiganie, naongezea hapo, lazima unapokutana changamoto yoyote ile katika maisha yako, anza kufanya maandalizi ya kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jaribu likitokea tu, anza maandalizi ya kiroho. Anza kujihoji moyoni, hii changamoto kwa nini imenipata? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Utakapojua changamoto imetoka wapi, jambo la pili, kama kuna dhambi ambayo imekuwa chanzo cha shida, tubu ili Bwana akupiganie. Lakini namba tatu, jutia, ujisikie vibaya kwa ajili ya lile kosa na kuamua kutokurudia tena kosa lile. Namba nne, toa nafasi kwa Biblia ikuongoze. Je, Biblia inasemaje juu ya shida ulionayo? Kwa kuwa Biblia ni mwongozo wa maisha ya mwanadamu, jibu lako litakuwa hapo tu na si nje ya Biblia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa mfano, unahitaji mtoto. Umekaa miaka na miaka huna mtoto. Unahitaji mtoto. Unafungua maandiko yanayohusiana na mtu ambaye hakuwa na mtoto, mtu wa kale. Unasimamia hapo. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakikushauri watu wabaya duniani kwamba mtoto anapatikana kwa waganga, nataka nikuambie sio.
Ndio.
Watoto wote wanapatikana kwa Bwana.
Wote.
Piga magoti kwa Bwana, mlilie Bwana.
Yes. Ndio.
Akikujibu atukuzwe Bwana, hakukujibu atukuzwe Bwana.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini pia toa nafasi kwa upendo wa Yesu. Je, upendo wa Yesu una nafasi gani katika maisha yako au katika maisha yangu? Kuniruhusu upendo wa Yesu uingie ndani yangu ili uweze kukabiliana na changamoto ambayo unaipitia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini jambo lingine, tafuta muda wa kuomba katika roho
Yes.
ili Mungu akupiganie. Unapomwita Bwana, saa nyingine unakosa maneno ya kusema. Ruhusu Roho Mtakatifu aombe na wewe.
Ndio.
Biblia inasema kwamba yeye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo unapoomba, Roho Mtakatifu anajua apite maeneo gani ambayo anakwenda kusaidia ili upite salama.
Yes.
Mpigie Yesu makofi. Lakini tena jiulize nafsi yako, je, dhamiri yako inakuambia nini kuhusiana na changamoto ambayo unapitia ili Mungu akupiganie?
Amina.